Sometimes it's hard to make things clear. Know when to face the truth, and I know that the moment is here.
Shajara ya Mwanakwetu ya Agosti 2023 inasimulia kuwa Mwanakwetu alikuwa njiani akisafiri kutokea Dodoma kuelekea Mwanza. Alipofika stendi ya 88 Dodoma, alikuwa na begi moja kubwa ambalo wakati linapakiwa, dada utingo na kondakta wa basi hili alilopanda alimwambia Mwanakwetu, "Kaka mwenye begi kubwa, unashuka Mabuki, hapo ni njiani, haufiki Mwanza mjini, hivyo begi lako linatakiwa kukaa upande wa mlango wa njiani. Kwa hiyo lisubiri hapo hapo, alafu nitaliweka baada ya kuliweka alama ya mwenye begi." Kondakta wa basi hilo alikuwa binti mwenye sia nzuri tu na ana nguvu tele, wala hakuhitaji msaada wa mtu yoyote kupanga mabegi na masanduku hayo ya abiria. Zikiwa zimebaki dakika kama 5, binti huyo akasema, "Kaka mwenye begi kubwa, njoo, naomba nitajie namba ya kiti chako." Mwanakwetu akataja nambari 43 na dada huyu akapakia begi na kuandika nambari 43 ya Kirumi, yani XLIII, kwenye karatasi nyeupe iliyopachikwa katika begi hilo. Naye Mwanakwetu kuingia ndani ya basi hilo la Dodoma Mwanza.
Courage to stand my ground. But if you want me, I'll be around forever. We all make mistakes.
Wakiwa ndani akatokea abiria mwingine mwenye mizigo mingi. Kondakta akaingia ndani ya basi hilo akasema, "Yule kaka mwenye begi, kaka mrefu yupo wapi? Na kuomba kidogo, maana uhamisha mzigo wako uje uone nilipoweka. Na nakuomba usikae tena katika kiti nambari 43. Kipo kiti kingine maalum kwa ajili yako wewe, abiria wangu mwenye begi kubwa."
Holiday, celebrate, holiday, celebrate. If we took a holiday, took some time to celebrate, just one day out of life, it would be so nice. Everybody spread the word. We're gonna have a celebration all across the world, in every nation. It's time for the good times. Forget about the bad times. Oh yeah, one day to come together to release the pressure. We need a holiday.
Mwanakwetu alishuka na kwenda chini ya basi na begi lake likatolewa na kuwekwa mabegi na masanduku kadhaa. Halafu begi la Mwanakwetu likapelekwa katika chumba cha buti kingine mbele ya mlango wa mbele wa abiria, maana basi hili ilikuwa na milango miwili ya kushuka na kupandia abiria. Begi hilo likaandikwa nambari Kirumi 46. Naye Mwanakwetu akaambiwa akakae kiti hicho huko nyuma kabisa ya basi hilo. Kiti hicho kilikuwa na nambari 2, yani 45 na 46. Ziliandikwa kwa namba za Kiarabu. Mwanakwetu hapo alimkuta binti mmoja amekaa. Safari ikawa inaendelea vizuri mno. Huyu kondakta wa kike alikuwa akizunguka na mara akikagua tiketi, mara akipokea pesa na mara akitoa vinywaji na vitafunwa kwa abiria wake. Kila kondakta huyu wa kike akifika alipokaa Mwanakwetu, neno la uchokozi lilimtoka na kumtania Mwanakwetu. Hapo Mwanakwetu alibaini kuwa binti huyu alikuwa mtundu sana tangu alipokuwa mdogo. "Abiria mwenye begi kubwa, sijakupa pipi yako," Abiria mwenye begi kubwa, soda yako ni hii hapa. Ah, abiria mwenye begi kubwa anakunywa Pepsi. Utani huu wa kondakta huyu ulisababisha abiria binti kando ya Mwanakwetu ashangae. Mbona kondakta huyu hana soni na ana nini na huyu abiria mwenye begi kubwa? Binti huyu akauliza, unamfahamu huyu kondakta? Mwanakwetu alijibu, hapana. Utani huo wa kondakta na kwa abiria mwenye begi kubwa na swali la dada huyu abiria kando ya Mwanakwetu uliibua maelewano makubwa baina ya Mwanakwetu na huyu abiria mwenzake. Binti huyu bila hiana alimjibu Mwanakwetu kila swali alilouliza, ikiwamo namba ya simu, jina na kazi anayoifanya. Binti huyu jirani ya Mwanakwetu alisema yeye ni mwanachuo wa chuo cha diplomasia Kurasini na yupo njiani kwenda nyumbani kwao, kuna msiba wa mjomba wake. Mwanakwetu akasema, kumbe unasoma chuo cha diplomasia Kurasini? Mwanakwetu akasema, je, unamfahamu Dr. Jacob Nduye? Mwanakwetu aliuliza. Binti huyu alijibu kuwa anamfahamu, ni mwadhiri wao. Binti huyu alifurahi mno kwa abiria mwenye begi kubwa kumfahamu Dr. Nduye. Alafu akamuuliza, Dr. Nduye, je, aliwahi kukusomesha? Kwetu alijibu, yule ni kaka yangu kabisa, tunatoka wote kwetu Morogoro. Sisi ni vitukuu wa chifu Morogoro. Binti huyu akamuuliza swali lingine, abiria mwenye begi kubwa, jina lako halisi unaitwa nani? Mwanakwetu alicheka kidogo na alijibu kwa kumpwaga binti huyu, mimi naitwa Melkizedek Nduye aka Kuhani Mkuu. Binti huyu akawa anacheka sana, alafu akauliza, mbona ninyi wachangamfu sana? Hata Dr. Nduye ni mchangamfu sana kama wewe. Mwanakwetu alijibu, sisi tunazaliwa katika ukoo wa Chifu Morogoro. Sisi iliyo Morogoro ni mali yetu, hivyo ukoo wa machifu mnapokea wageni wengi kila siku. Kwa hiyo lazima mjukuu, mtoto na kitukuu wa chifu uwe cha kalamu na sio mnyonge mnyonge. Binti huyu anacheka sana. Mara kondakta akaja akasema, ah, kaka mwenye begi kubwa, kumbe unanikwepa na kumbe umeshapata mwingine. Mwanakwetu hakusema neno, alikaa kimya tu. Baadaye Mwanakwetu amwambia ukweli binti huyu kuwa Dr. Jacob Nduye alifanya naye kazi TBC Taifa akiwa ni mtangazaji na mtayarishaji vipindi mwenzake, na alikuwa mtayarishaji mzuri sana wa vipindi vya redio. Binti huyu akauliza, ni kweli alikuwa anatangaza eh? Mwanakwetu akajibu ndio, na vipindi vyake vilikuwa vingi kama vile mtaalamu wetu, biashara na uwekezaji, na hata mada za kuwahoji viongozi kadhaa wa kitaifa, wa serikali na hata wa kimataifa. Na kazi hiyo aliifanya vizuri sana. Binti huyo akauliza swali lingine, kwani alikuwa anapenda nyimbo gani? Mwanakwetu akajibu kuwa yeye alifika TBC Taifa na aliwakuta watangazaji wengi na watayarishaji vipindi wakiwamo Suleiman Muhogora, Malima Ndelema, marehemu Abisai Steven, Abdurrahman Mzota, Swedi Mwinyi. Hawa ndio walikuwa watayarishaji vipindi na watangazaji wa kiume kidogo wakubwa wakubwa wenye umri. Wakati alikuwepo Dominic Brikoni ambaye sasa ni marehemu, Benedict Komba ambaye sasa ni marehemu, Alex Magwiza na huyu Jacob Nduye ambaye sasa ni daktari wa falsafa. Binti huyo akasema, naomba nitajie nyimbo alizokuwa akizipenda kuzicheza Dr. Nduye akiwa studio. Mwanakwetu alijibu kuwa Nduye alipokuwa zamu redioni mara nyingi ilikuwa utamtambua tu. Mara zote nyimbo mbili alikuwa akizikumbuka kuzicheza kila mara. Na nyimbo ya kwanza ni Samahani ya Uongo uliopigwa na Tancut Almasi ya Iringa mjini.
Nimekuona mwenzangu, urafiki wako si wa kweli. Ndugu yangu, Thamani yako ni ya uongo. Ulipata habari kwamba mimi mwenzio nimelazwa hospitalini mama, ukajifanya hukusikia habari zangu pia hujapata. Nilizani kwamba utanisaidia katika matatizo ya dunia, kumbe uongo. Ukiwa kama rafiki yangu mpenzi wa kufa na kuzikana duniani, kumbe uongo. Matokeo yake unataibu, unaniomba samahani, kumbe uongo. Ilisemwa hapa duniani urafiki washinda undugu, lakini urafiki wako waonekana wakati wa raha, wakati wa shida huonekani. Kwa hiyo wewe sio rafiki, ila ni adui yangu. Kwa hiyo wewe sio rafiki, ila ni adui yangu.
Binti huyo akawa anaandika jina la wimbo huo na baadhi ya mashairi yake kwa ufupi katika simu yake ya kiganjani. Kumbuka tu msikilizaji wangu, Mwanakwetu yupo safarini akitokea Dodoma kwenda zake Mwanza na anashuka Mabuki. Binti huyo aliomba atajiwe wimbo mwingine aliyokuwa akiupenda Dr. Jacob Nduye kucheza sana alipokuwa studio za TBC Taifa.
Ninakwenda safari, safari yenyewe safari ya kikazi. Najua hapa unabaki watasema mengi, pia wabaya wetu mama watafurahi. Najua hapa unabaki watasema mengi, pia wabaya wetu mama watafurahi. Ninakwenda safari, safari yenyewe ya masafa marefu. Najua hapa unabaki watasema mengi, pia wabaya wetu mama watafurahi. Najua hapa unabaki watasema mengi, pia wabaya wetu mama watafurahi.
Huyu mwanafunzi alikuwa na furaha sana na ujumbe wa nyimbo hizo mbili ambazo zilikuwa zinachezwa sana na Dr. Nduye akiwa mtangazaji na mtayarishaji vipindi na Mwanakwetu wakati huo. Hizo zikiwa ni nyimbo zilizoimbwa na Tancut Almasi ya Iringa mjini, huku wimbo huu wa mwisho unaitwa Masafa Marefu. Msikilizaji wangu, kumbuka safari inaendelea na Mwanakwetu alibaini kitu. Dr. Jacob Nduye anakaa vizuri na wanachuo hao, na kama anafundisha basi anatoa alama za masomo kwa haki kwa wanafunzi wote. Kama angekuwa na shida, mhadhiri huyu, binti huyu asingevutiwa kabisa na habari za msomi huyu zilizokuwa zikisimuliwa na Mwanakwetu.
Lakini usisikie yao mama watoto, na kwenda kutafuta maisha ya watoto wetu mama. Chunga watoto mama, nitarudi, tutaonana kwa mapenzi ya Mungu. Chunga watoto mama, nitarudi, tutaonana.
Hapo safari inaendelea na Mwanakwetu akapitiwa na usingizi kwa muda mrefu sana, lakini baadaye akamsikia kondakta akimwamsha huku akimuita, kaka mwenye begi kubwa, kaka mwenye begi kubwa, basi limefika Mabuki, shuka shuka kaka haraka. Mwanakwetu alikurupuka usingizini na kushuka basini na nalo begi lake kushushwa na kungoja mabasi ya safari ya Malya Kwimba mkoani Mwanza.
Subiri nitarudi mama watoto, safari sio kifo mama yeye. Subiri nitarudi mama watoto. Nikirudi mama, nipokeza mikono
Kwetu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Subiri nitarudi, mama watoto, safari sio kifo, mama yeye. Subiri nitarudi, mama watoto. Nikirudi mama, takuletea zawadi, zawadi nono, mama watoto. Nikirudi mama, nipokeza mikono miwili. Hey. Yeah, yeah. Oh mama yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh mama yeah, yeah. Keba, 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 keba. People, people, kamata people, people. Lugola, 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 lugola.